Yaani huyo Jaji Warioba, na nimwambie dunia nzima, dunia nzima hii anaiona, hakuna kitu kitaenda bila chawa. Wafanyabiashara wana machawa wao, wanasiasa wana machawa wao, na ndio maana yeye alikuwa chawa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na ndio maana Nyerere alimteua kuwa waziri mkuu, ni chawa wake, kwa sababu alikuwa muda wote makofi. Wale ambao hawakuwa machawa wa Mwalimu Nyerere tuliona wakina Kambona walikimbia nchi. Tuliona wakina BBT walikimbia nchi. Tuliwaona wote nikiwaorodhesha hapo walikimbia nchi. Ambao sio machawa walikuwa wanasimamia, yani wanamwambia ukweli. Lakini yeye Jaji Warioba alikuwa muda wote ni chawa, na ndio maana akafanikiwa akaukwaa waziri mkuu, na baadaye akaenda Mzee Mwinyi, baadaye akapewa makamu wa rais. Kwa hiyo leo ninapomuona anazungumza vitu ambavyo vinaweza kuleta athari kwenye taifa letu, siwezi nikakubali, lazima nizungumze na lazima tuzungumze ukweli. Uchaguzi huu wa serikali ya mtaa ni uchaguzi ambao umeonyesha Watanzania ni nini wanachokitaka, na wanamuonyesha rais wao ni nini wanachokitaka. Watanzania wanahitaji maendeleo. Watanzania wanahitaji maisha yao. Leo unataka kuzungumza unakompea Tanzania na nchi gani? Unataka kuzungumza uchumi wa Tanzania unakompea na nchi gani? Yaani kuna nchi gani hizi zinazotuzunguka, let's say Malawi, let's say Msumbiji, let's say Uganda, let's say Kenya, ongelea DRC Congo, Somalia, Ethiopia. Ni nchi gani unaikompea uchumi wake na Tanzania? Leo Tanzania kuna vijana wetu waendesha bodaboda wanaishi maisha mazuri tu ya kawaida, wanahitaji kutolewa mzigo wa kiuchumi wafanikiwe kwenda mbele. Kwa leo tunahitaji taifa ambalo lina utulivu, amani, ili wananchi wetu, mama ntilie, waendesha bodaboda, wahudumu wa mabaa na vitu kama hivyo waende mbele. Kwa hiyo leo tunapomuona mzee Jaji Sinde Warioba anakaa Msasani, yani yeye hakuwa field. Mbaya zaidi, mzee Warioba hakuwa field. Mimi ninayezungumza hapa nilikuwa field. Ndio maana juzi nilikuwa na mada kwenye mtandao mmoja, nawaambiaje? Hivi ndugu zangu, mimi nimeenda field kwenye kampeni za CCM. Nimesimama majukwaani, kila kijiji tumepita mitaani huku tumeona watu wanavyohamasika namna ya kuchagua Chama cha Mapinduzi. Lakini unaona kwenye kampeni unakutana na watu, mnazungumza, watu wanaelewa sera za Chama cha Mapinduzi, alafu huku pengine vyama vingine vinafanya kampeni, hazita kampeni, hamna mtu anayefanya kampeni, wamekaa wanaokotana huko barabarani. Alafu leo Warioba anazungumzia kweli mtu akuwa field, mtu yuko Msasani, amekaa nyumbani kwake, hana hili wala lile analolifanya, afu anakuja kuzungumzia. Unajua wakati mwingine bahati nzuri nimemsikia kuna muda mwingine amemuuma na kupuliza, baada ya wakati wanamuuliza maswali, unajua wale wangemwacha na kimemo, kosa walichokosea wakaanza kumuuliza maswali. Sasa Warioba kwa sababu yeye mwenyewe aliwaambia kwa jameni sisikii vizuri, jameni sisikii vizuri, jameni sioni vizuri. Sasa mtu kama aoni, mtu kama asikii, si aende nyumbani kwake apumzike tu, alee wajukuu. Sasa asikii vizuri, anakuja kuzungumza nini? Lakini amewachana. Hata pamoja na hayo yote, kuna muda amewachana, amesema nilimuuliza kiongozi wa upinzani, alizungumza naye sijui kiongozi gani, atajua mwenyewe. Nafikiri ndio hao Chadema. Alizungumza naye kiongozi wa upinzani akamwambia, hivi unaona tathmini mtashinda kwa asilimia ngapi? Yaani waziri mkuu mstaafu analishwa na serikali, anauliza mtashinda kwa asilimia ngapi? Yo, kiongozi wa upinzani akamwambia kwa hali ilivyo inaonekana tutapata asilimia 25. Sasa Warioba ajue kwamba hiyo asilimia 25 anayezungumza, maana yake wangekuwa wamesimamisha asilimia 100 ya wagombea, ndio wangepata asilimia 25. Sasa leo watu wamesimamisha chini ya asilimia 40, unategemea wapate asilimia ngapi? Maana yake asilimia 2, asilimia 1, hiyo ni haki yao kabisa ya msingi. Kwa hiyo Jaji Warioba alitakiwa apongeze, sijui ajue hesabu, angepiga hesabu tu ya kawaida angeona kwamba kama watu wamesimamisha mitaa 609 kati ya mitaa 4000, ulitegemea wapate asilimia ngapi? Manake asilimia 25 ya 609 means ni dropping ya asilimia 2. Manake chama ambacho kimejipanga kinafanya kampeni muda wote, kinahangaika, kinatafuta wagombea, kinapita kwenye kabati zake za siasa, leo unaweza kukishindaje? Kwa hiyo ninachosema, Chama cha Mapinduzi kilijiandaa kwa ajili ya uchaguzi na kimejiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025 ni kwa sababu wanatekeleza ilani ambayo wametumwa na wananchi. Na viongozi wa serikali ya kijiji, viongozi wa serikali ya mitaa, viongozi wa serikali ya vitongoji ambao wamechaguliwa juzi, wanajua majukumu yao, wanaenda kufanya nini. Na leo mtashuhudia hata hao asilimia 2 waliochaguliwa upande wa upinzani hamna kitu watakachokifanya.
Zaidi wataenda kuanzisha migogoro tu. Tuliwapa halmashauri hapa, tuliwapa majiji hapa, tuliwapa manispaa hapa. Muda wote wakawa ni ugomvi, migogoro, mara mahakamani, ili kutengeneza tu mazingira kwamba tunaonewa, tunaonewa. Sasa wananchi wakashtuka wakasema, kumbe tukiwachagua. Mimi nimepita sehemu nyingi sana, wananchi wameshtuka, wananchi hawataki, wananchi wanaona haiwezekani kuchagua vyama ambavyo moja, kila siku ni migogoro, lakini pili, hata kama hawatafanya migogoro, mwisho wa siku wataunga juhudi, watarudi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata hawa wenye viti wa serikali za vijiji waliochaguliwa kwao 2% yao, wenye viti wa mitaa waliochaguliwa 2%, wenye viti wa vitongoji wote hao muda sio mrefu.